Menurut kepercayaan yang sudah berlangsung selama berabad-abad di Afrika, albino adalah makhluk yang dikutuk. Dan jika bagian tubuh mereka diamputasi, direbus dengan rumput obat, lalu dikonsumsi bersama dengan darahnya, pengobatan ini dapat menyembuhkan penyakit yang bahkan tidak dapat disembuhkan oleh obat-obatan modern. Mereka yang menyebarkan dan mempraktikkan ilmu ini dikenal sebagai dukun, dan mereka jauh lebih dihormati daripada dokter yang asli. Dalam video ini, saya akan bertanya kepada salah satu dukun yang paling dihormati mengenai pendapatnya tentang albino dan cara dia membaca mantra. Dia mencoba menyembuhkan seorang pasien di depan kami dan menunjukkan kepada kami beberapa sihirnya.
Kwenda kwa hasad hadha jini maadha
Halo semuanya, Ruhi Çenet di sini. Video yang akan kalian tonton sekarang mungkin merupakan video yang tidak akan pernah kalian temukan di tempat lain. Kami berada di desa yang terpencil di daerah Tanga yang berlokasi di Tanzania, Afrika. Dan saat ini kami sedang bersama beliau. Banyak orang datang kemari dan berharap untuk disembuhkan oleh kemampuan sihirnya. Terima kasih telah menerima kami. Siapa nama Anda?
Twaha.
Mereka mengatakan bahwa Anda adalah seorang dukun. Apakah itu benar?
Ndivyo ndivyo, ni kweli.
Menurut Anda, apa itu dukun?
Nashukuru Mungu na ndio shughuli zangu kubwa ambazo nazifanya na katika jamii kwa watu tofauti. Kuja mgonjwa anapokuja lazima uangalie tatizo lake ni kitu gani. Mimi huwa natumia majini ambao ni majini wangu mimi mwenyewe wa tiba wa asili.
Jadi jin ini makhluk baik atau jahat?
Saa hii kuna maruhani, kuna masubiani, kuna majini wengine wa Kikongo, kuna majini wengine ni wa Ngindu, ni wengi tu.
Sejak usia berapa dia mulai melakukan hal-hal semacam ini?
Nilianza tangu utabibu nikiwa mwaka 82,
Berapa banyak jin yang dia miliki?
nafika 12.
Makhluk seperti apa jin itu? Apakah dia pernah melihat mereka secara langsung atau apakah mereka hanya seperti makhluk tak kasat mata?
Ni vitu ambavyo unapolala unapata mengi kupitia kwao, kwamba leo kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hili, kuna hili. Wanakuja kwa maelezo sahihi, baadaye ndio wanakupa kazi yao jinsi uifanye.
Obat-obatan seperti apa yang dia sarankan untuk pasiennya?
Mimi wanatumia majani, mizizi, magome. Kuna wenye vichaa, kuna wenye majini wanaokosa uzazi, ambao watawazai. Ni watu wagonjwa ambao ni tofauti tofauti, kwa sababu unajua ukiwa daktari basi lazima mgonjwa hauwezi kuwa unamtibu ungeona mwacha. Ni wagonjwa tofauti kwa wastani.
Apakah ada sihir yang bisa digunakan untuk membuat orang bercerai atau membuat orang jatuh cinta?
Kiana ndio unaweza ukawarudisha wale.
Apakah ada jin di ruangan ini?
Hamna
Ada banyak perdebatan mengenai albino. Beberapa orang percaya bahwa albino merupakan solusi untuk beberapa penyakit. Apakah dia tahu tentang albino?
information hizo mimi siwezi kutumia na sitegemei.
Di Afrika, beberapa orang berpikir bahwa orang-orang albino itu dikutuk.
Yule ni binadamu kama binadamu, ila ni kutokana na hali ya Mwenyezi Mungu mwenyewe jinsi alivyomuumba. Kwanza albino ni binadamu kama kawaida, ila wao wanatumia vile, wanatumia kwa masuala yao si mazuri, maovu maovu, mambo mabaya mabaya.
Dia mengatakan bahwa dia tidak menggunakan albino dalam prakteknya, tetapi dia mengucapkan mantra bersama beberapa campuran khusus lainnya. Tanpa menunggu lagi, dia akan menunjukkan bagaimana dia menyembuhkan pasien dengan menggunakan mantra.
Hapo kwa sababu kama sasa hivi kuna mtu ambaye nitamtibu, inawezekana kwamba yeye basi akaoa akapiga kamera akaona.
Bisakah Anda menunjukkan kepada kami apa yang Anda punya di sini? Ini untuk apa? Di balik tirai terdapat semua jenis tumbuhan, dupa, dan banyak lebah beterbangan. Botol-botol yang jenis campuran di dalamnya tidak dia ungkapkan. Simbol-simbol yang tidak kami ketahui dan banyak hal lainnya. Baik, sekarang dukun ini akan menunjukkan kepada kita bagaimana dia menyembuhkan pasiennya. Pasiennya sudah ada di sini. Mari kita lihat bagaimana dia melakukannya dan membuktikannya sendiri. Dia sekarang menyiapkan campuran ramuan dengan air. Dan ada sesuatu yang terlihat seperti tembakau. Menurut informasi yang kami terima, wanita ini belum bisa mengandung anak selama 6 tahun. Dia tidak bisa hamil. Kami diberitahu bahwa dia memiliki setan dalam tubuhnya. Sekarang, dia akan memanggil setan miliknya yang bernama Muvan ke ruangan ini untuk berkomunikasi dengan setan lain dan mengusirnya.
Naomba radhi ya hadha jini iliyo ndani ya Rasul Adam na hadha sultan jini wa sultan jini ya subian subian maiti subian dume subian matinda subian katili subian dume mkata tumbo mjaza tumbo mwana wanga. Niwe mfunga riski mahali wa matinda ulitumwa na wanadamu kwa hasada. Niwe jini makata wa subian subiani mwanga subiani matinda subiani katili. Niwe mfalme jini ulikaa kwa mwanadamu ndio unamwadhibu mwanadamu na kuingia na kuja usingizini napolala mwanadamu. Niwe jini maalimu sihiri wa makate wa subiani subiani dume subiani maiti manyoosha kulegeza mwana wanga mwana moto. Ni jini makata mfalme jini wa subiani maiti subiani sihiri subiani mwanga subiani dume. Ni wewe mfalme jini.
Tabaruku mrashi. Subiani makata, subiani dume, ndio wewe. Ndio wewe, ndio namuangia huyu mwanadamu, namuangia huyu mwanadamu, nachezea huyu mwanadamu, nakula watoto, ni wewe mfalme jini. Kwa ulitumwa wewe maalim, ulitumwa na binadamu, nafanya kutumwa wewe maalim, ndio najaza tumbo na wangia usingizini, ni wewe jini makata, wasubiani maiti, subiani dume, subiani mwanga, mjaza tumbo, mkata damu, ni wewe mfalme jini. Ndio unamfungia riski, ni wewe mfalme jini. Kwa ulitumwa wewe, ulitumwa, huyu asizae, asizae. Nakula watoto wewe, nakula watoto, unakula watoto, unakula watoto, sieni nakula watoto. Subiani wewe maiti, subiani wa makata, unampa njozi ya wanaume, njozi ya watoto, ni wewe mfalme jini siri. Kwa ulitengenezwa na binadamu, ukaletwa na binadamu, na kuja kwa hasada, naingia kwa binadamu, kuangia usingizini, ni wewe jini maalum. Subian, subiani mwanga, subiani maiti, subiani sihiri, subiani makata, ni wewe mfalme jini. Ulifanya kutumwa na binadamu, na waingia usingizini, ni wewe jini mwanga wa makata, mfunga riski, ni wewe jini matinda, walokata jini, mwanga jini, wasubiani maiti, subiani kipinde, subiani matinda, ni wewe jini maalum. Nafanya kutumwa na binadamu, kuja kwa wanga huyu, ni wewe jini mwanga, wasubiani maiti, subiani sihiri, subiani makata, subiani kipinde, ni wa matinda katili, ni wewe mfalme jini. Kwa hiyo ulifanya kutumwa na binadamu, natumwa na binadamu, na wangia binadamu, nachezea binadamu. La hadha jini makata, wasubiani dume, ni wewe mwanga, ni wewe, ni wewe dume, ni mume wewe maalum. Nakuja usingizini wewe, namuingilia huyu usiku, ni wewe mfalme jini. Nakula watoto, ni wewe mfalme jini. Wa maiti, wa makata, subiani sihiri, ni wewe maalum. Wewe ulijificha kwa mwanadamu katumwa, ni wewe ulitumwa kwa mwanadamu kutumwa. Hadha kul jini maalum sihiri, kama ulitumwa nasema nakwenda. Nisione kwa mwanadamu kama ulikuja kwa hasada. La hadha jini nasema uende nisikuone kwa mwanadamu.
Nobia.
Nakwenda kwa hasada. La hadha jini maalum. Haya msafara. Haya nakwenda msafara. Haya nakwenda. Wende, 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 wende. Wende, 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 wende. Ona. Haya nakwenda haraka sana. Haya wende. Jini wewe. Jini.
What did you say?
Haya nakwenda, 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 nakwenda.
Say again? He's taking out the jinn.
Haya msafara, nakwenda. Haya nakwenda msafara. Achana mwanadamu huyu. Haya wende.
So.
Haya wende, wende, wende. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda sikuone.
Uy.
Haya wende, wende, wende. Haya msafara. Wende nisikuone kwa mwanadamu.
You.
Nenda, nenda sikuone.
Ele. Yeah. You.
Anakwenda, anakwenda. Wewe ulitumwa nakwenda.
Eh.
Anakwenda nisikuone kwa mwanadamu. Nakwenda.
Ayele.
Anakwenda.
You.
Anakwenda.
Eh.
Anakwenda. Anakwenda. Ai.
You.
Anakwenda.
Ayele.
Hey.
Uy, Ay, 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 ay.
Hey. Hey.
Duya.
Wewe ulitumwa.
Ay, yalala.
Wewe ulitumwa.
Ay, yeah. You.
Hey.
La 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 la.
Hey.
La la yo.
Wewe ndio unakula watoto.
You.
Ndio wewe.
You.
Ndio wewe.
Ya la la la.
Unatoka wapi?
Yee.
Eh?
Ya la la.
Wewe unakaa tumbo. Nakaa ndani ya tumbo.
Yeah.
Ndio wewe.
You.
Ndio wewe. Nasema uende.
Ay, la la you.
Nasema uende, uende.
Ayo lulu. Lai. You.
Anakwenda, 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 anakwenda.
You. Ay la la.
Hey, unatoka kwa nani?
You. You. Ah.
Nani kwa tuma? Wewe ndio unamtesa huyu. Ndio unamtesa eh? Ndio unamtesa eh? Ndio unamtesa kila siku anamaliza hela huyu. Ndio unakaa ndani ya tumbo eh? Kwa alifanya kutumwa.
Yeah.
Dia mengatakan bahwa saat ini bukan wanita itu yang berbicara, tapi setannya yang berbicara. Menurut penilaiannya, percakapan dan perilaku yang tidak biasa ini adalah upaya terakhir setan itu sebelum meninggalkan tubuh wanita itu.
Ah, uende. Nisikuone. Hana kwenda. Achana na mwanadamu, uende taka uzazi, wewe uende. Alokutuma Nani kakutuma?
Ui.
Nani kakutuma?
Ii.
Ni mwanamke mwanaume? Kakutuma mwanamke mwanaume?
Iya.
Ni mwanamke mwanaume? Mwanamke.
Ih.
Mwanamke. Alikwambia uje ufanye nini? Uje ufanye nini? Uje ufanye nini? Uje ufanye nini? Wewe unafunga uzazi? Wewe unafunga uzazi?
Iya.
Ndio wewe. Unajifanya Mmasai wewe.
Yu.
Kumbe ni siri wewe. Ah, nenda, nenda, nenda. Ah, nakwenda njia hiyo, nenda zako sikuone.
Yu. Yu.
Nakwenda sikuone.
Ayalalayo.
Nenda nitakutia moto bwana.
Ayalalayo.
Wewe nenda bwana.
Yeah. Ayar.
Ah, wewe wewe.
Yeah.
Nitakutia moto bwana. Wewe umeshakuja siku nyingi sana umemtesa. Ah, nenda zako.
Yeah.
Ah, nenda, nenda, nenda. Ah, nenda, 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 nenda. Ah, nenda.
Akhirnya, wanita itu pulih dengan sendirinya dan dia memberitahu kami bahwa dia berbicara dengan iblis di dalam dirinya ketika dia pingsan. Tetapi ketika kami bertanya mengenai isi campuran yang dia minumkan pada perempuan itu atau mengenai asap yang dia buat untuknya, sang dukun tidak memberi kami penjelasan yang memuaskan. Alasan kenapa dia selalu menutupi kepala wanita itu adalah untuk memastikan bahwa campuran yang dihirup lebih meresap ke dalam perempuan itu. Tidak ada yang tahu apa bahan aktif dari campuran itu, termasuk wanita itu sendiri. Apakah dia memiliki sesuatu untuk dikatakan, seperti mengenai perasaannya?
Ni muda mrefu nahangaika, sasa hivi ni mwaka kama sio wa 5 wa 6. Nishangaika kwa waganga wengi, ila anakujaga na wanapandishwaga hivi hawapandagi.
Sang dukun menerima 4.000 siling Tanzania dari wanita itu untuk sesi 15 menit ini. Jadi itu sekitar 1,7 dolar Amerika Serikat. Ini adalah kesimpulan yang saya pikirkan. Prosedurnya dimulai dengan membuat orang yang sakit mati rasa dengan menggunakan zat asing selama sesi dan membiarkan pasien pergi setelah dia merasa termotivasi hingga batas tertentu. Ada pepatah mengatakan, tidak ada lagi mantra setelah kalian tidak lagi mempercayainya. Karena orang-orang di sini tidak memiliki akses ke pengobatan dan teknologi modern, mereka masih percaya pada mantra. Apa pendapat kalian mengenai masalah ini? Saya akan terus mengunggah video dokumenter, dan video ini akan menjadi salah satu video yang tidak akan kalian temukan di tempat lain. Kalian dapat menonton video saya mengenai video orang albino di Afrika yang dianggap dikutuk dan karena itu dibunuh, yang juga direkam di Tanzania, dan video lain yang direkam di kota terdingin di dunia, Yakutsk. Agar kalian tidak ketinggalan hasil karya saya selanjutnya, kalian dapat mengklik logo dan subscribe ke channel saya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Ruhi Çenet pernah ada di sini.